Pombe.
Nyongeza mheshimiwa, haiwezekani hapa. Mnyaelewa, nimeshukia.
Fiston Kalala Mayele akirejesha mtetemo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, ambapo KMC akiwa mwenyeji wa mchezo anamkaribisha Tanzania Prison, miamba ya soka hii ikitokea kule jijini Mbeya, katika mchezo ambao unaenda kuchezwa majira haya ya saa 10 kamili za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania, na tupo live kupitia katika channel yetu. Hakikisha kwamba upitwi na matukio yote kutoka dimba la Uhuru kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambayo ipo chini ya video hii, na kisha bonyeza hilo neno, bonyeza na alama ya kengele ili kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata matukio yote kutoka hapa dimba la Uhuru. Na timu zote mbili zipo katikati ya dimba zikiweza kusubiri kipenga cha mwamuzi kuweza kuruhusu ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo kuweza kuanza. Na kwa upande wa KMC, wao wanaingia katika mchezo huu wa leo wakiwa wamekwisha kucheza michezo 25, wamekuwa na mchezo mmoja mkononi, wamevuna alama 31 na wanashika nafasi ya 10 katika ule msimamo wa NBC Premier League, huku Tanzania Prison, miamba ya soka hii wanajerajera kutokea jijini Mbeya, wao wanashuka dimbani leo hii wakiwa wamecheza michezo 26 na wamevuna alama 25 katika michezo 26 ambayo wamekwisha kucheza, lakini wanashika nafasi ya 14 katika ule msimamo wa NBC Premier League. Tupo live kabisa, tutakuletea matangazo haya moja kwa moja live kabisa kutokea dimba hili la Uhuru, na unachopaswa kukifanya ni kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii. Mwisho wa siku ukawa mtu wa kwanza kupata zile story na update zote kutoka hapa Uhuru Stadium. Na sasa hivi ambacho kinasubiriwa ni kile kipenga cha mwamuzi, na ukitazama vikosi vya timu zote mbili ni vikosi ambavyo vinaashiria kwamba vinahitaji ushindi. KMC yeye anahitaji ushindi ili kuweza kujiendelea kujiweka katika nafasi nzuri katika ule msimamo wa NBC Premier League, lakini pia kwa upande wa Tanzania Prison leo anahitaji alama tatu ili kuweza kuhakikisha kwamba anajinusuru katika ile hatua ya kuweza kushuka daraja au kucheza playoff, maana ipo katika nafasi za danger. Na ukitazama mchezo huu ni mchezo safi ambayo hamna dalili yoyote ya mvua, lakini kuna joto la wastani ambalo unahitaji kunywa maji ili kuweza kupunguza joto katika mwili. Na tupate matangazo kutoka studio, tukirejea tutaendelea kukupa mbilinga mbilinga za mchezo huu wa leo. Asante na tutarejea hivi punde.